Mganga, siku hizi pesa imekuwa ngumu. Umenihakikishia kabisa kwamba matatizo yangu yanakwisha. Nimekupa pesa kwa uaminifu, lakini nashangaa mpaka leo tatizo ni lile lile. Nataka unipe pesa zangu.
Sio kukupa pesa zako, isipokuwa huenda umekiuka masharti niliyokuagiza. Maana unajua dawa kama dawa, sio kwamba uzitumie kadi unavyotaka wewe, lakini nilichokuagiza ni kwamba ufate sheria na kanuni nilizokupa ndio uweze kufanikisha lengo lako. Hata kama zingekuwa ni Panadol, lazima dokta akwambie umeze mara tatu kutwa ili uweze kupona. Je, uliweza kufanya hivyo?
Wewe bwana mganga, leo mimi sitaki maneno mengi. Nataka pesa yangu au twende wote, chukua dawa zako na masharti yako mwenyewe ukayafanye nyumbani kwangu. Ninachokitaka mimi ni mafanikio tu niyaone. Basi sina zaidi.
Yaani unajua sio swala dogo nijiharibie dawa zangu eti kisa na kufata wewe nikakutengenezea dawa nyumbani. Ni kazi ambayo siwezi. Mizimu je kini mind mimi? Wewe acha zako bwana.
Sikia mganga, nikwambie. Yaani usifikiri mimi yani nakuogopa sijui na dawa zako. Hivi ulishawahi kufikiria kufa?
Mimi ndio mganga kujagajaga. Kama unataka kulianzisha zali, jaribu uone. Kama sikugeuzi bata saizi, ndio utanijua mimi ndio kujagajaga mwenyewe.
Sasa sikia nikwambie. Kesho saa 3 nitakuja kwako na bastora. Kwa hiyo tutaona kama we ni kujagajaga kweli au kama sio kujagajaga. Tutaona mbele ya bastora. We si mchawi kweli? Sasa tutaona kesho kati ya wewe mchawi na bastora nani atakuwa zaidi.
Bastora ukisema upige kwangu baba, inageukia kwako mwenyewe. Kwangu ndo mwisho kabisa. Maswala ya bastora mimi niogope? Kwani ile mizizi unafikiri inafanya kazi gani? Baada ya hiyo mizizi najua kila kitu kitakuwa kiko nje nje. Pesa yako sirudishi, ila kama unataka uongeze pesa nyingine nikuandalie dozi nyingine. Mbali na hapo, wewe yale madawa yatakugeukia vibaya. Tena usichezee.
Yaani pesa sikupi, na kesho saa 3 lazima nije kwako. Nilichokuambia ni kitu kimoja tu, kwamba kati ya wewe na bastora atajulikana nani ni zaidi tu kesho. Wala mimi sina tatizo na wewe. Wewe si mganga kweli? Kwa hiyo kesho saa 3 tutaona. Wala haina haja ya kubishana sana. Mimi nafikiri nimemaliza.
Sina haja ya kwenda kulumbana na wewe. Nishamaliza. Bastora sijui nini sijui nini, kwangu nishamaliza kila kitu. Sina hofu na mtoto mdogo kama wewe. Mimi ndio mganga mwenyewe, wala sina haja ya kwenda kulumbana na wewe. Kesho iwe saa 3 saa 5, wewe njoo.
Kwani unafikiri kesho saa 3 mbali?
Niko tayari muda wote.
Tutaona. We kajiandae, kama ni wosia acha anza kutoa saa hizi kwa wanao. Mimi najua kesho lazima tukusahau. Kwa heri mganga.
Sina shida.